Nimekupigia simu kutaka kufahamu ukimya wa One Incredible umesababishwa na nini hasa, lakini nimeambiwa una mwaka mmoja na nusu sasa hivi Arusha. Nini hasa ambacho kimempeleka One Incredible Arusha?
Yani kilichonileta mimi Arusha ni fursa tu za kibiashara na kazi zingine ambazo nazifanyaga ukiacha mziki.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ndo kimeniweka huku, na ukimya wangu ni kutokana na kwamba mambo ambayo nahangaika nayo kidogo sasa hivi yanahitaji niwe focused. Kwa hiyo mimi na mziki inabidi nijitenge kidogo, nikae mbali na sanaa ili niweze kufanya mambo mengine, lakini mziki upo tu.
Okay, na ni jambo gani hasa ambalo la kuweka mbali na muziki ambalo imebidi uipe muziki break na uweze kulifanya, my brother?
Kwa watu wengi ambao hawajui, One the Incredible pia ni network engineer.
Okay.
Kwa hiyo kuna biashara za hiyo profession ambayo nimeisomea ambazo ndo zimenileta huku ndo zimeniweka huku. Kwa hiyo ni kazi tu za kazi za Bwana Hari Kaale ndo zinaniweka huku.
Ah, okay.
Kwa hiyo inabidi One the Incredible awekwe pembeni kwanza.
Sawa sawa. Rudia tena, kazi za bwana nani?
Bwana Hari Kaale.
Harry Kaale amekuwa ni mtu wa mambo ya technical sasa hivi.
Ni kitu ambacho nilikuwa nimekisomea muda mrefu tu, lakini sasa nilikuwa, kwa sababu mi pia ni mtu ambaye sipendi kuajiriwa, kwa hiyo nilikuwa sijawahi kutaka kuajiriwa, lakini zinapotokeaga tenda unaweza ukaitwa, bwana, tunahitaji kufanya kazi na wewe katika kama consultant. Kwa hiyo unakuwepo, unasimamia biashara inavyoenda, mambo yanavyokamilika, unapata malipo yako, siku inaenda pia.
Okay, na ilikuwa ni kama project umeitwa, lakini una mwaka mmoja na nusu umeumaliza huko sasa. Maisha ya town yamekupendeza sana au project zinaendelea za kazi nje na muziki?
No, projects zipo, lakini mimi tu ni kwamba nimeipenda pia Arusha.
Okay.
Kwa hiyo Dar es Salaam kuna kelele nyingi, mambo mengi, watu wengi hawajui, wanajifanya wanajua, afu unapo sometimes unaweza ukaona una competition, kumbe hauna competition, unashindana na mjinga. Kwa hiyo unaona hebu tuwaachie mchezo wao tuone wanakaaje.
Sawa sawa. Okay. Na kama utakuwa sawa kulijibu hili, tayari una familia huko au one man army?
Familia siko nayo, niko mwenyewe.
Okay, sawa sawa.
Ila Mungu akijalia familia inaweza ikapatikana. Sisi si wanaume bwana, kwani familia si ni swala la kuamua tu kuipata.
Maamuzi tu ya dakika 0, mambo yanabadilika, unaitwa mshua sasa hivi.
Kweli.
Sawa sawa. Nini hasa ambacho kilikuwa kwa wajomba? Kwa sababu nimekuwa excited sana kuona kazi ghafla. Actually nilifanya interview na wajomba, walikuwa na kazi yao na Dogo Janja, lakini sikuwa najua kama kuna kazi ya namna hii. Wameni surprise pia hata mimi. Na ilikuwaje ukakubali kufanya nao kazi? Ilikuwaje rahisi? Kwa sababu hao ni wasanii ambao pia bado wanaitafuta nafasi kwenye game ya muziki wetu.
Mimi mtu aliyenikutanisha na wajomba ni Makoshari.
Ndio.
Kwa sababu MJ Records yuko karibia na nyumbani, yani nyumbani ipo kwa wazazi.
Ndio.
Kwa mara nyingi nilikuwa nashinda pale, niko na Makochari, na kuaga na Master J, tukakuaga na masista kina Salama, kina Karondosi, na tukaaga tule kupiga story. Kwa hiyo Marco alinisikilizisha kazi yao moja, nikaipenda, nikaambia jamaa aisee, wana kitu cha kipekee sana, wanahitaji tu, yani wanahitaji kuwa consistent, wanahitaji kuwa na ile frequency ya kwamba kila baada ya muda fulani watu wategemee kazi kutoka kwao na watapata nafasi yao wakifanya hivyo.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo katika story, mdogo wake Makochari, anaitwa Beef Char, ndo aliproduce ile ngoma.
Sawa sawa. Beef Cha, yes.
Beef Char ndo akaniambia, oh mama, kuna ngoma tumepiga na wajomba, tunahitaji verse ya kuchana. Tulikuwa tumemfikiria mtu, lakini tumeona kwa sababu wewe upo leo hapa studio, hebu isikilize, kama unaona inafaa fanye. Kwa hiyo nikakaa nao studio nikaisikiliza ile ngoma, nikamwambia, hii mbona yenyewe, ndo tukapiga ile ngoma. Na ile ngoma actually ni ngoma ambayo tulipiga muda kidogo. Kwa hiyo mimi hata nilivyohamia Arusha nilikuwa hata mimi mwenyewe nimeshasahau.
Ndio.
Kwa hiyo Newton akanicheki, mjomba Newton akanicheki akaniambia, oya, kwani tunataka tufanye video ya ile ngoma yetu.
Ndio, ndio.
Nikamwambia basi tuandae tu mazingira alafu mtaniambia inakuwaje. Kwa hiyo wao wakaniambia tu usijali, sisi tutakavyo, wewe utakuja utafanya video na utakavyo urudi. Nikawa basi haina kweli. Kwa hiyo ndo tukapanga arrangements, ikaja ikafanyika hiyo video. Lakini ngoma tulikuwa tumefanya muda kidogo.
Sawa sawa, lakini unaonaje kipaji chao kikubwa wasanii ambao Wanatafuta tobo na umesikia kazi yao kwa mara ya kwanza na ukaielewa kwa ukubwa huo mpaka kuweza kushawishika kushirikiana nao kufanya kazi ya pamoja?
Wajomba wanajua, yani ni kitu ambacho kiko wazi. Yani ukisikiliza kazi yao yoyote unajua kabisa hawa ni watu ambao wanajua. Umeshaelewa? Kwa sababu kwa Tanzania pia ni kitu ambacho mimi nimekigundua muda mrefu.
Sawa sawa.
Watanzania sio wafuatiliaji au watu ambao wanataka kujua sanaa. Watanzania ni watu ambao wanapenda kuvibe na kitu ambacho kina trend. Umeelewa? Kwa hiyo mimi yani sikushangaa, yani nilivyosikia kazi yao nikaipenda, hawa ni watu ambao wanajua wanachokifanya.
Ndio. Ndio.
Umeshaelewa?
Ndio.
Swala ni jinsi gani ya kuwafanya Watanzania waelewe kinachofanyika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia hapo, yani nyinyi kazi yenu ni kwa jinsi ya kuwafanya Watanzania waelewe mnachokifanya, lakini mnachokifanya ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri, kwa sababu hata mimi mwenyewe mwaka 2014 nilipokuwa naachia albamu yangu ya pili nilipata sponsorship, alafu wale sponsor wakakataa kusponsor ile project kwa sababu wakasema kuna watu kwenye hii album sisi hatuwajui, hatuwezi kusponsor watu ambao hatuwajui. Lakini hao watu ambao walikuwa wamewakataa alikuwa ni Khaligraph Jones na Disaster Vina.
Tuwafahamu. Da, watu noma kabisa ya.
Unanielewa? Lakini sasa hivi sasa wakiangalia wanaona jinsi ya kumpata Khaligraph ni gharama.
Yeah, sure.
Umeelewa? Kwa hiyo nikagundua tu kwamba nyinyi hamjui kitu kizuri mpaka kile kitu kizuri kianze kufanyiwa promotion, sasa kiwe kitu ndo mwanze kuona kwamba hichi ni kitu kizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo ndo tatizo la Watanzania.
Sawa. Hongera sana kwa project nzuri. Tusitegemee project ya kwako peke yako hivi karibuni, au hizo ni story tutakuja kupiga hapo mbeleni baadaye? Nikuache kwanza.
Project zipo actually, nina rekodi yani on a daily basis bado na rekodi na natengeneza nyimbo, lakini as far as kupush kitu kiende sasa kwenye watu sasa waone kitu kipya kutoka kwa watu kwa sasa hivi, sasa hivi kwanza nataka nipumzike.
Ndio.
Sasa kwanza nini, nataka kwanza ni rekodi, ni rekodi, ni rekodi mpaka niwe nina uhakika nimepata album ambayo nataka niachie, alafu ndo nianze kupush project.
Ndio. Okay, vizuri sana hivyo brother.
Haina tatizo.
Vipi kwenye makundi ambayo, kwenye kundi ambayo ulikuwepo, actually sio makundi, kundi ambayo ulikuwepo Kikosi Kazi kama sijakosea, bado tuna represent kama member au?
Yeah. Actually weekend hii tunataka tufanye video nyingine. Kwa hiyo kuna uwezekano pia wa mimi kuwepo da weekend hii.
Sawa sawa.
Kwa sababu kilichokuwa kimetustopisha, unajua Kikosi Kazi ni collective, sio tu ya wasanii, bali kuna creatives pia ambao wako kwenye movement ya Kikosi Kazi. Kwa hiyo mtu ambaye sisi tuliamua kwamba toka mwanzo tutafanya naye project zetu za videos nini na nini ni Adam Juma.
Ndio.
Kwa hiyo Adam alikuwa amepata contract hapa kati, alikuwa anafanya shughuli zingine, ndio maana sisi tukasema tutulie tu, kwa sababu muziki si tunayo. Ni kwamba tumpate mtu wetu wa visuals akiwa tayari, akiwa free, tunakaa chini tu draw tena tuanze kuachia tena projects. Lakini ngoma zipo, ni swala tu la kwamba tunataka kuzipresent katika njia ya video, kwa hiyo inabidi utaratibu uzingatiwe.
Kundi gani la muziki wa hip hop sasa hivi la kuvutia kwa ufanyaji wake wa kazi na vitu vingine kama hivyo? Makundi yamekuwa
Ni wa hip hop, upo kwenye kundi la hip hop, lakini wewe hauna ngoma ya hip hop, sasa si unatuchora?
kweli. Unaichoresha game.
Au tunapokuwa na msanii bora wa hip hop ambaye hana ngoma za hip hop,
Inakuwa sio kitu.
tunaonekana utani.
Yeah, sure.
Kwani hip hop kwenye uwanda upi?
Wani nikuache bana, ukija Dar nafikiri nitaomba nipate na time ya kukaa na tuzungumze mengi kuhusiana na muziki wetu.
Bila shaka ndugu yangu.
Nashukuru sana kwa time yako na simu zitaendelea kuita my brother.
Asante pia kwa nafasi hii.
Nashukuru sana bro.
Spotlight.